And welcome to today's Catholic Focus News Bulletin. I'm Susan Bulemi, and with me on the Sign Language Interpretation Desk is Samuel Wainaina. We begin our stories today from the church, whereby the Catholic Archdiocese of Mombasa has added a new parish to its pastoral family following the official inauguration and elevation of St. James Catholic Church in Wusi, Taita Taveta County. The church has now become the 67th parish of the Archdiocese of Mombasa, marking a significant milestone in the growth of the Catholic faith and pastoral services in the region. Here's Gabriel Mokoma with the full report.
St. James Catholic Church in Wusi has begun a new chapter following its official inauguration and consecration as the 67th parish of the Catholic Archdiocese of Mombasa. The historic ceremony was led by Archbishop Martin Kivuva Musonde of the Catholic Archdiocese of Mombasa, together with Coadjutor Archbishop Dominic Kimengich, and was attended by Reverend Fr. Jose Luis Orpela Isuz, the founder and Superior General of FHC, alongside priests, religious, and hundreds of faithful.
Nawaahidi sala zangu na pia nitakuwa karibu na nyinyi endapo mtahitaji msaada wangu, nipo kwa ajili ya kuwashika mkono katika safari hii mpya. Na sasa kama familia ambayo imezaa mtoto, mimi na parokia yangu ya Lushangoni tulisema pia hatutakuja tu hivi, huyu mtoto anaweza lala njaa.
Sijui nisemeje, parokia tunayo hatuna? Parokia tunayo hatuna? Nimepewa nafasi leo kufanya tu kurudisha shukrani, si kupewa nafasi ya kutoa speech. Kwa hivyo nianze nikisema shukrani kwa Mungu alipotufikisha hadi sasa. Tumesema haikukuwa rahisi, sivyo?
Leo ni siku kuu na siku yenye baraka. Mungu amefungua mbingu na ametuonyesha upendo wake kwetu hapa Busi. We are here to work with your grace and His Grace Dominic Kimengich for the good of the church, to increase the faith and to bring people to God and God to people.
Kwa hiyo asante sana Padre Senja na pia mapadre wa dikania hii Wundanyi. Na nilikuwa Wundanyi, nikaenda Mwanda, nikaenda Mganga Nyika, nikaenda Kitumbi, Lushangoni, sasa niko hapa. Kwa hiyo asante sana, ni furaha. Tutakuwa tunaombea sana ili muendelee kuwa parokia ambayo zote mpaka hata jimboni kuu tutakuwa tunajivunia. Mungu awabariki.
Ni basi tumeambiwa tumekuwa parokia, lakini sasa tuanze kualikana na kuweka mikakati ambayo tutaendeleza mbele, ili kwa ambao wengine watakaokuja wakute sio kanisa tu peke yake, nyumba itayari. Kumbe jambo langu ni kuwatia moyo, msife moyo, na pili kuambia kama ukweli ni kwamba jumuiya ndio uhai wa kanisa letu la Afrika ya Kati na Mashariki.
During the ceremony, Father Eric Makoha was appointed as the first parish priest of St. James Catholic Parish, assisted by Father Brian Simiu. The faithful described the historic occasion as the beginning of a new chapter of faith, worship, and evangelization in the region. From Wusi in Taita Taveta County, my name is Gabriel Mokoma.
Wow, such a great achievement and development for the Christian faithful in the Archdiocese of Mombasa. Moving on, the Bishop of Embu, Right Reverend Peter Kimani Ndung'u, has called on young people to reject political violence and refuse to be used to cause chaos during rallies, warning that such actions could jeopardize their future and undermine peace in the country. Speaking during the Our Lady of Assumption Feast Day celebrations at Our Lady of Assumption Parish in Embu, Bishop Kimani urged youth to shun goonism and instead focus on building their lives. The bishop further condemned domestic violence against women and urged couples to resolve conflicts peacefully as 5 couples celebrated their marriages during the feast.
We call upon you parents, we call upon you families, That we bring our youth and we encourage them to be in the church, particularly in activities. Na sio tu kuwa encourage, pia wao tunawaomba waweze kushirikiana na mapadre na pia vile vile na wazazi katika kuingia ndani ya kanisa. The space is there, you have your own space, bring it to where we are so that we can be able to grow in faith. La nne, ningetaka tuombe kwa ajili ya amani. Kwa ajili ya nini? Ya amani katika taifa letu, kwa sababu ya yale ambayo tunayoona yakiendelea. Mawe ni ya kujenga, si ndio? Mawe si ya kutupiana, mawe ni ya kujenga. Tunaomba wananchi wetu mahali popote walipo tuweze kuwa watu wa amani, hasa tunapoingia katika mikutano ya kisiasa, kwa sababu wale tunaofanya hayo maovu ni sisi tu ambao tunaokuja kanisani. Vijana wetu tusitumike vibaya, tunawasihi sana. Hilo ni jambo mojawapo tulilolijadili katika mkutano wa AMECEA, ya kwamba our youth, because of their desperation, their unemployment and lack of choices, they are being used for peanuts. Wanapewa kitu kidogo sana na wanafanya maovu makubwa sana. Let us not be abused, because that is an abuse to our honorable youth members that we have in our families. Na ukiona mtoto wako amafanya mambo ambayo hayafai, tafadhali waongeleshe, tuwaongeleshe. Na sisi vijana ambao tuko kanisani tuwe katika mstari wa mbele kukataa kutumika, kutakataa kuingia katika mambo ambayo ni ya vita, ni ya uhalifu, ni ya kuchokoza na ya kutupiana. And let us take care and protect it. Let us take care. As I said in the beginning, miili yetu ni hekalu la nani? La Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Let us protect one another, take care of one another, and also take care of ourselves. And once we do that, God will take care of us all. So may God bless you, our newlyweds. May your love and life live forever. Asanteni sana. Mungu awabariki.
And still on matters concerning maintaining peace and unity, religious leaders in Webuye have called on politicians to uphold peace and avoid public confrontations that could fuel hostility ahead of the general elections. The leaders urged politicians to promote unity and challenged the newly ordained ministers to lead by example in strengthening moral values in the society. Let's get that report in full details.
Speaking during the ordination of pastors and priests and celebration marking 17 years of City Harvest Church in Webuye, the leaders, led by Bishop Raphael Buluma, said that although politics are started early, politicians should maintain peace and refrain from public confrontation that could fuel hostility among Kenyans.
Najua tunakaribia uchaguzi mwaka ujao, na ninaona watu wetu wanasiasa wameanza tayari kufanya kampeni. Na mimi ningesema ya kwamba hata kama mtu anataka kusimama cheo fulani katika serikali ya Kenya, ningeomba ya kwamba watu wawache matusi, kutusiana, kwa maana mkianza kutusiana unachochea mtu mwingine, wale ambao wako upande wako, kuwa na chuki na wengine. Na hii nchi yetu hii, hata kulingana na vile neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo ni wa amani, is a prince of peace. Tunataka tukuwe na amani katika nchi ya Kenya. Hatungetaka mambo mengine ambayo ilikuwa hapo kitambo miaka 20 iliyopita ikaweze kuingia katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu imechochewa na wanasiasa. Tunataka wakienda kwa watu wakaweze kuongea na watu kwa amani.
Kama huu ambao wanasiasa wanakimbia mbio, wengine ni kama wamelewa mvinyo. Nataka kuwaomba watumishi wa Mungu wachunge madhabahu, kwa sababu hiyo madhabahu wamepewa na Mungu, sio kazi yao, ni kazi ya Mungu. Madhabahu ni ya Mungu, na nataka kama custodians wa madhabahu tuipatie heshima ya kwamba kama kuna wanasiasa watakuja kanisani mwako, wapatie nafasi waongee na washirika pale nje, waseme kilicho anachotaka, lakini isiwe wamesimama katika madhabahu ambao watu wa Mungu wanawekewa mafuta.
Sasa kwa nini wewe mwanadamu, wewe mwanadamu uko na akili, kwa nini wewe uchukue mawe upige mtu?
Bishop Emmanuel Okungela of City Harvest Church urged the newly ordained ministers to be good role models in society.
Ya kwamba wakae kwa kupendana, wakae kwa amani, wakae kwa kukumbatiana. Na wachungaji ambao tumewasimika, najua kwamba huduma si rahisi, huduma iko na challenges nyingi sana, lakini watakapomtumainia Mungu atawawezesha kukabiliana na challenges ambayo siko kule nje. Kuna challenges za kijamii, kwa sababu watu wengi wanaangalia kufaulu kwa familia zetu. Wanapoona familia mchungaji imefaulu, inakuwa ni fundisho mzuri kwa ajili ya society yote kwa jumla.
Umesema mimi ni mchungaji tena mwanasiasa. Na unajua Biblia inasemaje? Biblia inasema kwamba ikiwa viongozi watakuwa wanamjua Mungu na kufanya kazi ya Mungu, watu watafurahia, miji itastawi. Na inasema Biblia kwamba ikiwa wale watu hawamjui Mungu watatawala nchi, viongozi kama hao wananchi watalia.
Some of the newly ordained pastors welcomed the step and pledged to work with other church leaders in promoting good values and positive moral within the community.
Mimi najihisi vizuri sana. Ni siku ambayo Mungu ameitengeneza na tumepewa responsibility ya kupreach neno lake, kutangaza injili yake. Ndio maana siku kama hii ikatengwa ili ya kwamba tukaweze kumwagiwa mafuta.
Reporting for Catholic Focus, Capuchin TV, I am Dominico Sarwetu.
Now let's shift our focus to matters concerning health. For years, jigger infestation has robbed many families in Western Kenya of health, dignity and economic opportunity. Now, a locally developed treatment is offering a fresh chance at recovery as researchers seek to transform how the neglected condition is managed. Our reporter Nancy Kajuju brings us the full details.
Treatment for jigger infestation is giving hope to victims who have endured years of pain, stigma and social isolation, particularly in Western Kenya.
Tunaweza kupata matumaini ya kuishi tena. Hata mimi nikiwa mmoja wao ambao nimeathirika na hiyo funza miaka 10, 15. Lakini kwa saa hii vile wameniosha, nimeanza kusikia tu nimepona. Nashukuru sana Mungu kwa hao ndugu zetu hao waendelee kututembelea. Mimi nikiongea hivi naongea nikilia, maana hizi vitu zimemaliza hata marafiki zangu, hata mama yangu, zinaendelea. Hizi vitu ni mbaya sana, ni shetani. Wengi sana walikuwa wamesema ni uchawi, lakini hawa ndugu zetu vile wamekuja hivi wamesema si uchawi, ni vile tumeamini ni uchawi.
Hii vitu inakusumbua, wengine wasiogope. Tumeoshwa miguu, tumepakwa dawa. Nimefurahi. Inauma hata huwezi lala. Hata ukijaribu kutoa ni kama wanaviambia songa kabisa. Nakuwa kama vitu ya nyuki.
Nikitoa hii tena hii inarudi. Ai, nikajiuliza kwani ama ni mtu nimekula kitu ya mtu pande hiyo. Unajua sisi Waluhya nimeshajaribu kununua dawa ile ya dip. Nimeshajaribu ile ya kienyeji. Mpaka sasa nimefika pahali nimechoka because mimi sikangi na freedom kutoka hiyo mwezi hiyo. Kulima nini na nini, mimi mtu najifanyanga kazi yangu shamba nini what and what. Aseme fanya pahali sina raha kabisa. Even nilifika pahali nikasema kama nimekula kitu ya mtu acha God take me. Shauri mimi sinanga ugonjwa mwingine kwa mwili yangu.
Developed by researchers at Masinde Muliro University of Science and Technology, the treatment has shown promising results, with some patients reporting significant relief within a week. Researchers say the treatment can also be used on sensitive areas of the body, while urging victims to seek medical care and reject myths linking jiggers to witchcraft.
When a child is sick, is infested with these jiggers, cannot concentrate in class, can miss classes because of stigma. We also have a stereotype kind of mentality among the Luhya community, where we attribute this particular menace to witchcraft, and therefore they suffer isolation. Many times we have even seen situations where these victims get isolated, they even starve of food, and even some pass on.
In a very unfortunate situation. We are also noting that in terms of productivity, this is an area where agriculture is being done. And jigger infestation attacks the fingers, attacks the legs, and even other parts of the body. So trying to work, it ends up affecting the labor force. And we believe this intervention will bring them back to their normal life and also assist them get out of this particular stigma.
There are those who decided to hide. They don't want to come up because they feel ashamed. But as a counselor, I keep on telling them this is just like any other disease.
The infestation has also affected children's education and reduced productivity among adults, with some victims now returning to school, work and their communities after treatment. Reporting for Catholic Focus, Capuchin TV, I'm Nancy Kajuju.
Football stakeholders are calling for increased investment in grassroots football, urging the government, Football Kenya Federation and private sector to support lower-tier clubs that form the foundation of Kenya's football talent development. The call was made during a pre-season friendly match between Amika FC and Kenchic FC in Maragua, where Amika secured a 1-0 victory.
Timu za humu Murang'a na Thika tunapambana sana, mara nyingi kwenye logistic match fee tunapambana, tunarai sana serikali ya nchi na federation watuangalie hizi lower tier ndo zinakaa feeder za upper leagues, watuangalie vizuri, wawekeze kwenye talanta ya vijana. Nasi sisi pia tunarai vile vile tukuwe na sponsorship deals for the lower tier leagues kwa hizi misimu zijazo, ndo vile vile vijana wenyewe wapate upeo wa kupambana talanta yao, wapewe ile platform kabisa.
And that report right there brings us to the end of today's Catholic Focus News Bulletin. But my director keeps reminding me that Arsenal did their thing yesterday and scored 3-0 against Manchester City. So for the Arsenal fans, congratulations to you all. And I am Susan Bulemi. Our sign language interpreter has been Samuel Wainaina. Great appreciation to the entire production team that has been behind the cameras and ensured this production has been a success. Be blessed.
Keep watching Capuchin TV, your staunchly Catholic identity channel.